Tarehe 24 mwezi wa pili 2024 tutakuwa na tukio kubwa moja tu ndani ya jiji hili la Mbeya ambalo ni utoaji wa bima za afya kwa kaya zinazoishi kwenye mazingira magumu. Na zoezi hili tumekuwa tukilifanya kila mwaka, na huu utakuwa ni msimu mwingine ambao ni mwendelezo wa kile ambacho tumekuwa tukikifanya kwenye misimu mingine iliyopita. Mwanzo tukiwa tunaanza kutoa bima za afya tulianza kwa kaya 200, lakini baadaye tukapanda tukapanda hadi kufika kaya 500. Lakini kwa mwaka 2024, kwa kuwa Tulia Trust tunafanya mambo kulingana na wakati na mahitaji pia ya wakati huo, licha ya kwamba uhitaji wa bima za afya ndani ya jiji la Mbeya ni mkubwa sana. Kwa hiyo kupitia taasisi ya Tulia Trust, mkurugenzi wa taasisi hii ambaye ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson alitoa maelekezo ya kwamba sasa inatakiwa kuongeza idadi zaidi ili tuweze kuwafikia wananchi wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kwa mwaka huu tutakwenda kukabidhi bima za afya zisizopungua 1000, kwa maana kwamba kaya 1000 ambazo zitakuwa zinabeba zaidi ya watu 5000, kwa maana kwamba kaya 1000 ukipiga hesabu sawa sawa inakuwa ni watu 6000. Kwa hiyo tunakwenda kukabidhi bima za afya kwa watu 6000 ndani ya jiji la Mbeya. Kwa hiyo tuendelee kujipanga na kwa mwaka ujao, kwa maana kwamba 2025 pia zoezi litaendelea. Yawezekana pia 2025 idadi ya utoaji bima ikapanda zaidi. Na zoezi hili tunategemea kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kiserikali na taasisi zingine ambazo tumekuwa tukishirikiana nazo kwenye vipindi vyote wakati wa utoaji wa bima hizi za afya. Hivyo kwa kusema hilo, niwakaribishe Watanzania wote na wananchi wote wa jiji la Mbeya tarehe 24 mwezi wa pili 2024 kuanzia saa 2:30 asubuhi pale stendi ya Kabwe ndipo zoezi litakapofanyika. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana na nawakaribisha sana kuweza kuhudhuria siku hiyo ya tarehe 24 mwezi wa pili 2024, siku ya Jumamosi. Asanteni.